Uhali gani na karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo. Michuano ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame inazidi kunguruma katika ardhi ya Tanzania, na muda mchache uliopita uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga Sports Club, wananchi hao wameambulia sare ya bila kufungana na Atlabara ya Sudani Kusini. Yanga mabingwa mara tano kombe hilo walianza kwa sare katika mechi yao ya kwanza, hali kadhalika sare nyingine kunako mechi hii ya leo. Mchezo mwingine wa kombe hilo umechezwa mapema hii leo katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa ambao ulizikutanisha timu za Nyasa Big Bullets na Express ya Uganda na kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mechi hii ni ya pili mfululizo kwa Big Bullets ambao anashindwa kuzipata alama tatu na kuambulia sare pekee, wakati kwa Express wao hii ni alama moja ambayo inawafanya wafikishe alama 4 kunako kundi A. Kwenye mechi za mwisho za kukamilisha kundi, Express atakuwa akicheza dhidi ya Yanga, wakati Big Bullets yenyewe akiwa anacheza na Atlabara FC. Lakini kesho mwendelezo wa mechi hizo kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi, na kama ambavyo nimekufahamisha, Azam FC watakuwa wakishuka dimbani kucheza dhidi ya Messager Ngozi ya huko Burundi. Na kuelekea kwenye mechi hiyo, kocha msaidizi wa kikosi cha Azam Bahati Vivier anasema wamefanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba wanazipata tena alama tatu.
Tukitizama kwenye maendelezo ya Kagame Cup ni kwamba mechi hazifanani. Ukitazama mechi ya kwanza tunakuwa tumeiacha hiyo, tunatakiwa kuandaa mechi ya pili tu kwingine hali ni kwamba ni timu mbili tofauti, timu ile ya Messager Ngozi ya Burundi na hii ya KCCA ni timu tofauti. Sasa kwenye mechi ya pili tunaiandaa kivingine tuone kama tunatafuta alama tatu zingine tukijaliwa, na imani kwamba maandalizi tumefanya uwanjani huwa itatupa matokeo mazuri. Kujuana kweli tunajuana vizuri, ni watu tunatoka sehemu moja, tulisoma muda mrefu sasa pamoja, ni kweli tunajuana, ila tukitazama kwenye hali mtu anakwenda leo, kila mtu anabadilika. Ni kwamba mechi ya kesho siamini kama wanaweza kusema wanakuja kama wananijua mimi, ila wakiwa wanasema wanakuja wananijua mimi wataona maajabu. Sasa ni kwamba wasifikirie vile sisi, mimi siwezi kusema kama nawajua, tunaandaa timu kwa kutokea na tumeona wanacheza mechi ya kwanza, na imani kwamba swala la kujuana hamna, tumeandaa, kila mtu ameandaa timu yake vizuri, na imani kwangu mimi kama tutafanya vizuri kwa kisi tumeona mechi yao ya kwanza. Tukitazama kwa jumla timu yetu kwamba ni hatuwezi kusema kama eneo kubwa tulikuwa tutakuwa vibaya, ni kwamba tunahitaji kukosoa timu nzima ili tuone kama tunakwenda kwenye mechi ya pili na hali nzuri. Tulikosoa timu nzima, kila sehemu tumeigusia, kwa wafungaji, kwa midfield wenye wanapanda pasi ya mwisho, gisi ya kukaba, mabeki na hivyo hivyo, tukiwa na mpira kupanda pasi ya mwisho, mabeki kukaba, na tumegusia sehemu zote. Na imani kwamba tumegusia kwenye uwanjani, kesho tutafanyia kazi tuone kama tunakuja kutafuta alama zitatupa njia nzuri ya kwenda.
Naam, aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba pamoja pia na msemaji wa klabu hiyo Haji Manara rasmi amewaga mashabiki na wachezaji wa timu hiyo ambao amefanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 5. Manara ni moja kati ya maofisa habari ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kunako soka la Tanzania, lakini hususan kwa mashabiki wa Simba wenyewe ambao walikuwa wakimuunga mkono katika jambo zuri alikuwa akilisema kwa niaba ya timu ya Simba. Na kupitia mkutano wa waandishi wa habari hii leo Manara amewashukuru, lakini pia kwa kile ambacho anasema alifurahia wakati mzuri ambao wao walionyesha mapenzi dhidi yake.
Hapa kipekee ni wataje wanachama wa Simba. Ndugu zangu, Simba ni taasisi yenye raha sana. Wanachama walinisapoti kila pembe ya nchi hii, walinipa ushirikiano mkubwa ambao sijui kama moyo wangu unaweza siku moja kulipa kile walichonipa wanachama wa Simba na washabiki wote kwa ujumla. Nilitengeneza mapenzi makubwa kwa wanasimba ambayo sina sababu ya kuficha ihsani kubwa walionifanyia. Wamepita wasemaji wengi, lakini nadhani walinipenda sana kwa staili yangu ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wao, lazima niwashukuru wachezaji kufanya kazi kwa miaka zaidi ya 6, kwa maana ya misimu 7, ni ngumu sana kutokuana na wachezaji. Lakini mimi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, Kila mchezaji anakuja na tabia zake, lakini leo nimekuwa rafiki wa karibu sana wa wachezaji. Nimewapambania pale walipozodolewa hadharani na bila aibu. Wakati mwingine niliwapamba sifa ambazo wao wenyewe walikuwa wakicheka. Hawa ni kundi ambalo linastahili heshima na linastahili upekee katika pongezi zangu na shukrani zangu.
Aidha, ameutumia mkutano huo wa waandishi wa habari kuwaomba radhi pia wanahabari hususan wa michezo ambao kwa namna moja ama nyingine walipishana kauli. Manara anasema chochote alichokifanya kwa wakati huo ilikuwa ni kwa maslahi ya Simba.
Lazima niwashukuru na nyinyi wanahabari. Nyinyi ndio mlionifanya mimi niwe hapa kwa kutangaza taarifa nilizokuwa nazitoa, kwa kuelezea kile ninachoenda kukisema. Nyie mkanitangaza na mkaitangaza sana Simba. Inawezekana kuna mahali fulani fulani, labda kwa sababu nyingine au hii au ile, hatukwenda sawa, lakini wallahi niseme nyinyi mmekuwa sehemu ya maisha yangu, na ndio maana nimejaribu sana mara nyingi kufanya mahusiano yetu yazidi kuwa mazuri. Nimetembelea vyombo vyenu vya habari mara kadhaa, kwenda newsroom, mmenikosoa mara kadhaa, tumekosoana mara kadhaa, wakati mwingine tulikwaana, lakini kimsingi bila nyinyi Haji Manara hasingekuwa hapa. Na katika kufanya kazi kote huko na kushukuru, lazima kuna mahali kama binadamu nitakuwa nimeteleza. Haiwezekani ufanye kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba Sports Club yenye washabiki wengi alafu usikosee. Alkamalu lillah, aliye mkamilifu juu ya dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wote sisi wanadamu tunaishi, kuna mahali tunakosea. Kwa hiyo nitumie fursa hii pamoja na shukrani zangu pale ambapo niliteleza kama binadamu, I'm sorry.
Ni Haji Sunday Manara huyo. Kwingineko, Dodoma Jiji FC mapema juma lijalo itaanza kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambao utaanza rasmi mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Mwandishi wetu George Mbara kutoka Dodoma na taarifa ya kina.
Kambi ya matajiri wa Zabibu inatarajiwa kuanza kama sehemu ya maandalizi ya msimu ujao, ambapo msemaji wa Dodoma Jiji Moses Mpunga anakiri tayari baadhi ya wachezaji wameshaanza kuwasili.
Tunafungua kambi tarehe 10 mwezi huu wa 8 kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya au msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-2022, na tunamshukuru Mungu baadhi ya wachezaji tayari wako Dodoma kwa ajili ya kuanza rasmi.
Wakati joto la usajili likizidi kupanda kwa timu zote zilizopo ligi kuu ikiwemo matajiri wa Zabibu, ndipo msemaji wao anasema wataanika bunduki zao baada ya kukamilisha kusaini nao mikataba.
Tusingependa kuwa kama timu nyingine kuanza kutoa tetesi au kuanza kuzungumza vitu vingine, lakini kimsingi sisi kwa sababu ni halmashauri huwa tunapenda kuachia kitu hewani pale ambapo kinakuwa kimeshakamilika kwa 100%.
Klabu hiyo inakiri msimu ujao utakuwa mgumu kutokana na fungu lililotengwa na Azam Media, hivyo ni lazima wajipange vyema kiushindani na malengo yao ni kumaliza nafasi 4 za juu.
Sasa msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu kwa sababu Azam wameongeza motisha, motisha imekuwa kubwa, timu ziko chache, kwa hiyo tunaamini ligi itakuwa ngumu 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 sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya.
Dodoma Jiji ikishiriki kwa mara ya kwanza ligi kuu ilimaliza katika nafasi ya 8 baada ya kukusanya alama 44, wakati wenzao waliopanda nao ligi EFFC na Gwambina wenye wakirudi walikotoka. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
United Mara wana matumaini makubwa kwamba kikosi chao kitafanya vyema msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na usajili wa kimya kimya ambao unaendelea kufanywa na uongozi wa timu hiyo. Mashabiki hayo wameyasema kwa nyakati tofauti wakati wakizungumza na mwandishi wetu Augustine Mgendi.
Kwa kweli kwa mwaka huu wa mwaka 2021-22 naona biashara wako makini sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wako kwenye masuala ya uchambuzi wa kuhakikisha tunapata timu nzuri, na kwa sababu kocha tayari ameshabakiza kikosi kile cha first 11, na sasa hivi tunatafuta maforward pamoja na mabeki ambao watakuja kuongeza nguvu kwa ajili ya mechi za kimataifa na pamoja na mechi za ligi kuu. Matarajio yetu 2021-22 timu yetu ni lazima itakuwa katika harakati ya kupambana kupata nafasi ya namba 1.
Matarajio ya timu yangu msimu unaofuata 2021-22, tuna matarajio makubwa sana kulingana na usajili wa timu yetu. Tunajua timu yetu sisi siku zote tunasajili kimya kimya, hatuna papara.
Tutarejea hivi punde kuendelea na mengi mengineyo. Karibu, tumerejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo amesema mbio za Asas Half Marathon zitaleta faida katika mkoa huo, kwani zitasaidia kuongeza vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 hasa katika maeneo ya mikusanyiko katika vituo vya mabasi na vituo vya afya. Joseph Mpangala na undani wa taarifa.
Wakati zoezi la kujiandikisha likiendelea kwa baadhi ya washiriki, mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo amesema ukubwa wa marathon hiyo unahitaji kuleta manufaa katika wilaya yake, hivyo wananchi waweze kujitokeza kwa wingi ili kushiriki.
Tukipata oxygen, tukipata flow meter za oxygen tutashukuru. Oxygen concentrations tukipata vile vile, pulse oximeter tukipata, gloves, sabuni tu hizi za kawaida au sanitizer na vifaa vingine vyote vile ambavyo vinaweza kusaidia kupunguza magonjwa haya.
Lakini nao baadhi ya washiriki wameonyesha furaha yao mara baada ya kujiandikisha kutokana na marathoni hiyo kufanyika kwa mara ya kwanza mkoani Iringa.
Nafikiri wadhamini na wadau wajaribu kuboresha zaidi ili yawe mashindano makubwa kama mashindano mengine yanayofanyika mikoa mingine na sehemu nyingine.
Asas Half Marathon ni afya, mazoezi ni afya, na ndio maana tuko katika kama unavyoona serikali ipo katika mashindano kuhakikisha tunapambana na COVID-19, na ndio maana unaona nimetia barakoa hapa. Hata nikisema neno nakupenda, kwa ukivaa barakoa usikiki vizuri, usikiki kama nakupenda. Unasikia? Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kupambana na ndio maana tutashiriki kwa kiasi kikubwa na mwitikio ni mkubwa sana kwa hapa Iringa.
Asas Half Marathon inatarajia kushirikisha wakimbiaji 700 na mbio hizo zitafanyika kuanzia kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 21 na zitaanza katika uwanja wa Samora Jumamosi ya wiki hii. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Siku zikizidi kupungua kuelekea pambano la usiku wa malipo kati ya bondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Ni kufahamishe kwamba tarehe 14 mwezi huu mabondia hao wataonekana kwenye tukio la Face Off ambalo litafanyika mkoani Morogoro. Tukio hilo litaambatana na mapambano mengine ya kuonesha vipaji kwa mabondia kutokea huko Morogoro. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Klabu ya Mandela ni klabu mojawapo kongwe katika mkoa huu wa Morogoro, na tarehe 14 mwezi wa 8 wao watakuwa wakipambana, ama tuseme vijana wanne watapanda juu ya ulingo, ambapo siku hiyo hiyo itakuwa ni siku ya utambuzi kwa lile pambano kubwa la tarehe 20 ya mwezi wa 8.
Kuna bondia ambaye watu wengi wanachomoa chomoa kucheza naye. Kila promota, kila bondia anayemtafuta kucheza na huyu Juma Rajabu Misumari ambaye uko kina Mlapakolo. Bondia huyu ana kilo 75. Dar es Salaam kuna mabondia wengi tu wa kilo 75. Akiwamo Kidunda, akiwemo Dullah Mbabe, akiwemo Twaha Kiduku. Hawa wote ni kilo za Juma Misumari na wengine wote ambao watahitaji huduma yetu katika kupigana, hasa kuonja huku za Juma Misumari. Sisi tunawakaribisha na tunaomba mapromota wasimwogope Juma Misumari.
Mabondia watakaopanda ulingoni siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 8, wao Wanazungumza vipi maandalizi yao?
Daniel Mwanafyali mimi namwambia ajipange. Tena ajipange, yani raundi ya kwanza ya pili tunamuokota.
Usubiri kusimuliwa, kama upo karibu sogea uje ujione nini tumekiandaa.
Katibu wa Mandela Club yeye anazungumzia mipango walionayo kwa sasa.
Tumejipanga kuwapa vijana wetu mechi nyingi, lakini kuna mechi zingine za majaribio ambazo tunataka tuweze kuwainua katika viwango ambao wale ambao wako chini kidogo, lakini hao watu wanne wanafahamika, ni wazoefu.
Kutoka katika klabu hii ya Mandela hapa uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, Robert Mayungu wa Azam Sports.
Familia ya bondia Twaha Kiduku imesema iko pamoja na kijana wao kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye pambano lake la usiku wa malipo ambalo atapigana na Dullah Mbabe Agosti 20 mwaka huu. Shangazi wa bondia Twaha Kiduku, Rukia Ndege, ametamba na kusema familia nzima inafahamu uwezo wa Kiduku, hivyo hawana wasiwasi na kijana wao kwamba atafanya vyema siku hiyo.
Mimi ni shangazi wa Twaha Kiduku, shangazi mlezi. Matarajio bwana kwenye hili pambano kwa kweli ni mazuri ama ni makubwa, kwa sababu kwa kawaida kwenye mapambano yoyote, sio ngumi tu, mapambano yoyote, watu wanapopambana basi kila mmoja anategemea kupata ushindi. Lakini kwa upande wetu, kwa niaba ya familia ya Twaha Kiduku, tumemwandaa vizuri kifamilia, kwa sababu tuko naye pamoja katika kumpa nguvu, kumwombea dua hili na lile. Lakini vile vile tunashukuru walimu wake na wenzake wote, marafiki zake wa karibu, viongozi mbalimbali wa mkoa wamejitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Twaha anakwenda kushindana na anakwenda kupata ushindi. Kikubwa sote kwa pamoja tunamwombea dua, kwa sababu sote tunapenda kama ngoma vile. Unajua ngoma unapoamba ni lazima ngoma ile ngozi unavuta upande wa kwako, basi na sisi tunavuta upande wa
Baada ya kupotea kunako ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa miaka miwili, wapiga debe wa mjini Shinyanga huko Stand United imeanza mkakati kuhakikisha kwamba timu yao inarejea tena kunako ligi kuu ikitokea ligi daraja la kwanza ambako wapo hivi sasa. Undani wa taarifa hiyo naye Kasisi Costa.
ama na.
Akizungumza na Azam Sports, meneja masoko wa Jambo ambaye ndiye mdhamini mkuu wa timu ya Stand United Salum Amduni amesema kuwa wameamua kutoa vifaa vya michezo ikiwemo jezi na mpira vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya mazoezi na michuano mbalimbali ambayo timu hiyo itashiriki, huku akiwaomba wadau wengine kujitokeza.
Mpango ambao ni endelevu, lakini tuliwaomba au tunawaomba pia wachezaji, wananchi wa mkoa wa Shinyanga na uongozi mzima wa mkoa wa Shinyanga utusupport sisi. Kama sisi tunataka pia tupate support, watu wajitokeze kwa maana tuisaidie timu yetu.
Amesema kuwa wana mpango wa kuhakikisha wanairejesha timu hiyo Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wameahidi kwenda kuvitumia vema vifaa hivyo walivyopewa kupata ushindi.
Naishukuru kampuni ya Jambo, hasa kwa mkurugenzi mkuu Salumu na wengineo wote kina Selemani pamoja na watu wote ambao wanazunguka Jambo kwa kazi nzuri ambayo wametufanyia siku ya leo. Wanaonyesha jinsi gani wenyewe ni watu wa michezo. Stand United ni timu kubwa, wana Shinyanga na nje tu ya mkoa wa Shinyanga wanaitambua Stand United ni ipi.
Grace Oliga ni mmoja wa wanachama wa Stand United mkoani Shinyanga, kikosi ambacho kilitamba miaka ya nyuma. Amewataka wadau, viongozi wa serikali na wananchi kushikamana ili kuirejesha burudani katika stendi za mkoa wa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla.
Tumefurahi sana kama wanachama kwa kupokea vifaa kutoka Jambo Group. Tunasema siku zote umoja ni ushindi. Tuendelee kushikamana, tusimwache mtu nyuma.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Kasisi Costa wa Azam Sports.
Na baada ya kushindwa kutimiza malengo ya kupanda ligi kuu msimu huu, uongozi wa Pamba FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza huko Mwanza imejipanga kurekebisha makosa ambayo waliyofanya na kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo hayo msimu ujao.
Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Tumekuwa na vikao vya hapa na pale kuona ni wapi tulikosea haswa.
Klabu ya Pamba baada ya kushindwa kutimiza malengo ya kucheza ligi kuu, ari, nguvu na kasi mpya inaanza tena kwa awamu nyingine.
Kwanza ni kusimamia timu ya Pamba kuhakikisha kwamba inafanya maandalizi ya msingi ambayo ni kufanya usajili, lakini kubwa zaidi ni kusimamia mchakato wa rasimu ya katiba ambayo ilikuwa imeandaliwa chini ya aliyekuwa kaimu mwenyekiti Halima Albai.
Johnson James, katibu wa Pamba, Anasema baada ya mabadiliko ya kiuongozi, Evarist Agila akichukua nafasi ya kaimu mwenyekiti iliyoshikiliwa na Ali Mwalbahi, sasa ngoma inahamia uwanjani.
Kwa tumeshaanza harakati za usajili baada ya kupokea ripoti ya mwalimu. Nafasi ya goalkeeping amependekeza kuongeza mtu, lakini pia kuna nafasi ya beki za kati kwa maana namba 4 na namba 5, lakini pia tuna viungo wakabaji na viungo washambuliaji ambao wanahitajika kuongeza.
Wanasema ukitaka tunda zuri basi anza kutunza mche kabla ya ua. Johnson.
Naam, kwengineko waendesha baiskeli kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao walianza safari ya hapa Dar es Salaam mnamo tarehe mosi ya mwezi wa 8 kupitia Bagamoyo Sadan, leo wamepita mkoani Tanga wakielekea Mombasa, huku wakiacha ujumbe kwa wananchi juu ya utunzaji wa mazingira. Mariam Shedafa na taarifa ya kina.
Baada ya waendesha baskeli hao kuwasili mkoani hapa, wameshiriki zoezi la upandaji miti katika shule ya sekondari Galanosi, ikiwa ni ishara ya utunzaji wa mazingira.
Nafikiri watu wasikate miti. Mkaa sio njia sahihi ya kusolve tatizo. Kuna mkaa wa makaratasi. Huu ni mkaa rahisi sana kwa watoto kutengeneza. Unazalishwa nyumbani, mtu yote anaweza akauzalisha nyumbani. Tumeshakata asilimia kubwa sana ya miti. Tusiikate jamani.
Na hapa mratibu wa matembezi hayo kutoka Tanzania, Mohamed Fadhil, akaeleza lengo lake.
Kufungua hiyo mipaka na kutengeneza umoja wa kuona kwamba sisi ni wamoja. Hivi vitu vingine ni mipaka tu. Kwa maana hiyo isitufanye tukaona kwamba sisi ni watu wa tofauti sana.
Waendesha baskeli hao wamepokelewa na katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema, ambaye pia alipata fursa ya kuzungumza.
Matembezi haya ya baiskeli yanatoa ujumbe kwa vijana kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki sio ya viongozi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ya watu wote, hasa kundi la vijana.
Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.
Nami ni Fatma Abdullah Chikawe, asante kwa kuungana nasi.